Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sababu ya nne ya kupata maisha mazuri na kufaulu, acha mambo ya usoni yatakaokuja mpaka yaje. Ata amrullahi fala tastajiluhu, amri ya Mungu itakuja, musifanye haraka. Je, wataka kuiangusha mimba kabla kutimia kwake? Wataka kuchukua tunda kwenye mti kabla ya kuiva kwake? Kesho imepotea, haina uhakika, haina kupatikana, wala haina tamu, wala haina rangi. Falimadha nushaghilu anfusana bi, kwa nini tujishughulishe nafsi zetu kwa kesho, na kesho hakuna anayejua. Alladhi la yadri mata yamutu, asojua lini atakufa. Haifai kujishughulisha na chochote ambacho kimepotea, kimekosekana, kisichokuwa na uhakika. Mungu asema, ashaitanu yaidukumul faqra, sheitani anawapa ahadi ya kufukarika ufukara. Wayamurukum bilfahshai, na wanaamrisha nyinyi machafu. Wallahu, na Allah, yaidukum maghfiratan wa fadla, anawaahidi nyinyi maghfira na fadla. Utafuata Mungu ama utamfuata sheitan? Ya kesho muachie Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.